Said Issa wasanii kibao, tutaendelea kuwatambua kadri ambavyo muda unasogea.
Sogeza ili viongozi waone.
Leo tutambua uwepo wa ndugu yangu Jay Sambia ambaye naye pia yuko hapa. Hii ni knockout ya mama, second out of the ring. Knockout ya mama season number 5, second out of the ring.
Wakati raundi ya tatu inaenda kuchezwa hapa, nilikuwa naona upande wa Ibrahim Mafia, kocha alikuwa anajaribu kumwelekeza kwamba jaribu kushusha ngumi ambazo zina uzito kwa Aliou Lasisi, kumuondolea uhuru ambao aliokuwa nao hadi hivi sasa, akionekana kwamba ndiye anayetawala zaidi katika pambano hili la kuwania mkanda wa WBC Africa Champion.
World Boxing ndio mkanda ambao wanaugombania, na nikukumbushe tu, sio kuugombania. Title contender ni Ibrahim Mafia, ndiye ambaye anaumiliki huo.
Ibrahim Mafia anapelekwa chini hapa, knockdown hii. Hii ni knockdown ambayo ni official sasa.
Of course, na hiyo imempata,
Ile ya kwanza ilikuwa ni foul.
ilikuwa ni foul, ila hii imempata kutokana na ngumi, lakini kana kwamba inaonekana kuna maji katika lile eneo na anapaswa kuweza kuyafuta kama
Okay.
Haikuwa ngumi.
ambavyo unaona muona yule ambaye anafuta maji anaitwa Salim Mtango, ni moja kati ya bondia ambaye anajiita Messi wa ngumi.
Okay.
Kuna Messi wa mpira wa miguu, lakini yule ni Messi wa ngumi.
Messi wa mpira wa miguu ambaye tunatambua ubora wake ulikuwa ni katika chenga za maudhi, lakini mabao ya kila wakati alikuwa anaweza kuyafunga.
Ah, hii sasa ni faulo. Hiyo sasa ni faulo hiyo.
Bukta ya Aliou Lasisi imeandikwa Lucky Boy. Sasa hii ina kwa maana yake yeye ushindi wake wanaopata ni wa bahati bahati ama ni mtu ambaye amebarikiwa?
Ni mtu ambaye amebarikiwa ama ni mtu wa bahati, unaweza kusema hivyo. Wanasema mwanamke unaokota gari. Sasa Lasisi huenda akawa ni mtu ambaye ana bahati sana hasa kwenye mapambano yake, lakini unaona namna ambavyo anarusha jeba.
Hey!
Imekubali, amepiga hapa kati nzuri, lakini amerusha right nzuri.
Oh.
Umeona namna ambavyo anashambuliana, combination nzuri, lakini uwepesi wa kukwepa ndio kitu ambacho unaweza ukasema kwa mabondia wote wawili kimeweza kuwa dominance kwa upande wao, na mimi naweza nikasema uharaka wa mabondia hawa unaweza ukawa unatupa game time nzuri kabisa kuitazama, lakini pia vimo vyao na kasi yao ya kushambuliana. Angalia namna ambavyo wanakosana na vimo vinaweza vikawa vinachangia kwa kiasi kikubwa sana wanaporushiana, kukwepa inaweza ikawa inachangia sana kuweza kupoteza concentration.
Na kitu ambacho nimekusoma kwa Aliou Mabelele ni kama amemwona mpinzani wake akakubali, yani akiscore kwamba akimwona yeye akapata jab moja, akapata jab mbili, basi huwa anamjia faster. Aliou Mabelele akiscore, akipata punch mbili, basi Ibrahim Mafia ana score, anakuja ile naye score. Kwa hiyo amekuwa akimwangalia, amepiga body combination nzuri.
Anamweka kwenye target, ameweka kwenye target hapa na anaonekana kwamba amekubali kukaa kwenye target, na Ibrahim Mafia anaitumia hii kama advantage kushambulia katika mwili.
Nikwambia anatamani kuweza kumaliza pambano mapema, sekunde zikiwa zimesalia 25, amemweka kwenye kona, anahitaji kuweza kumaliza.
Ibrahim Mafia katika ubora wa hali ya juu hapa.
Ni moja kati ya mbinu ambazo anazitumia Ibrahim Mafia, akimkatia ringi mpinzani wake lazima aweze kumchezea combination, na zile zilikuwa zimekubali. Aliu anataka kuweza kurudisha, lakini movement ama tunaweza kusema footwork ya Ibra inaweza kuwa ni imara, na raundi inamalizika kutokana na ubora wa mabondia wote wawili, wametupa mchezo mzuri.
Raundi namba 3 imekwisha kumalizika. Baada ya hapo tunaelekea.